Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Instagram Clouds FM wameweza kuposti juu ya taarifa kwa kusitishwa kwa tamasha kubwa la Tigo Fiesta 2018, na nukuu hiyo taarifa. Taarifa kwa umma. Kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufika leo. Pia tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau wote ambao wamejitolea kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba tarehe 24, 2018 viwanja vya Leaders Kinondoni, Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hilo ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yaliyosababishwa na hili. Tunatambua kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua tiketi kupitia Tigo Pesa, fedha zao zitarudishwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo walivyonunulia tiketi wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana. Kamati Tigo Fiesta 2018. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi punde. Ikiwa kama wewe ni mdau mpenda burudani, una mengi.